Ya Mwananchi ni kuwa Tume ya Kitaifa ya Polisi chini ya mwenyekiti Eliud Kimathi imepitisha majina ya watu 10 bora waliofaulu kwenye uteuzi wa nafasi ya George Kinoti, mkurugenzi mkuu wa DCI aliyejiuzulu. Siku ya Jumanne watachaguliwa na kuhojiwa. Mmoja kati ya watu watatu atateuliwa na Rais William Ruto baada ya siku 7. Je, atakayeteuliwa atafiki kiwango kilichowekwa na kitengo cha upelelezi DCI? Mwanahabari wetu Moses Okech anauliza swali hili kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi.
Naam, baada ya mwelekezi wa DCI George Kinoti kujiuzulu kwenye afisi yake, watu 10 waliweza kupendekezwa kando na 253. Hawa watakaotajwa, je, wataweza kuwafiki pahali ambapo Kinoti alikuwa amewachia? Hii ni Sauti ya Mwananchi.
Na Kinoti ameset pace, kuna mahali ameachia ambapo amefanya kazi mzuri, kama si mambo ya politics na kila kitu, kazi imekuwa mzuri.
Kama wananchi, kila kitu iko sawa.
Huwezi linganisha na hapo mbele. Hapo mbele security ilikuwa mbaya sana.
Tunawapea hiyo opportunity, then we see what they can do. From that we can judge whether they're going to bring something more than what Kinoti has done. But na believe Kinoti amefanya a lot, which hata sijui mbona alitolewa kwa hiyo kiti.
Mwenye atachaguliwa atapeleka Kenya juu hata kuliko mahali Kinoti alikuwa ameachia. Na uchunguzi itaendelea mzuri, ukora ipunguzwe na vijana tupate kazi mzuri na tukue na security mzuri.
Mimi ningependa arudi afanyie wananchi kazi, sababu ile kazi amekuwa akifanya hiyo miaka yote ni kazi nzuri sana. Na kwangu mimi nampongeza.
Mwenye atachaguliwa hatuwezi jua, watu wanajua wanaendanga na promise mingi, lakini mtu akishafika pale ndio sasa unaona utendakazi wake, lakini huwezi mjaji kama hajachaguliwa ama
Kama ni kesi ilikuwa inakuwa investigated, evidence inakuwa tampered with na kila kitu, na I think that's the problem. But ukipata mtu mwenye anaweza work above all those challenges, then atakuwa mzuri.
Basi unaweza pata msee mwingine amefanya makosa tu ingine kadogo hivi, dala la ndani manze. So
Most of them wako tu hapo for the sake of kukuwa hapo because of cash. But Kinoti has done something that hakuwa anaangalia ni nani ama ni source ama ni nini. Yeye bora you're on the wrong, you're on the wrong. DCI walikuwa at least wanafanya kazi for the first time ever tangu tukuwe nao hapa Kenya. Otherwise tuwape tu hiyo chance tuone.
Kwa sababu huwezi jua mwenye atakuja pia kazi yake itakuwa aje.
Mimi hapo siwezi sema kitu sababu bado hawajatufanyia maendeleo, tujue ni aje watatufanyia kama ni vizuri ama ni vibaya, lakini mimi ningependelea Kinoti aendelee kufanya kazi.
Watumikie Wakenya mzuri ili tuweze kuishi kwa amani.
Siwachague tu mtu anayeona amefikisha qualifications zake ziko sawa na integrity pia waangalie.
Hizo ni baadhi za semi za Wakenya. Na siku ya Jumanne tarehe 11 kikao kitaweza kufunguliwa rasmi kwa mahojiano na baadaye kuweza kupendekezwa kwa rais ambaye atakayeamua watatu kando na 10 waliopendekezwa. Moses Okech, LookUPTV.